Onesmo OLENGURUMWA ni mmoja kati ya wadau ambao wametoa maoni yao kuhusiana na uteuzi ambao umefanyika hivi karibuni na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X ambapo amesema, nimesikitika sana hawa watu kuondoka kwenye jeshi la polisi. CP Hamadi mkuu wa polisi Zanzibar na CP Suzana Kaganda ni mmoja kati ya wasomi na watu wenye misimamo sana kwenye haki. Mfano CP Hamadi anayo hadi masters ya Human Rights from Europe. Suzana wote mnamjua alivyonyoka. Jeshi la polisi limepoteza majembe sana. Sisi wananchi tungependa sana muendelee kutumikia Watanzania kupitia jeshi la polisi, lakini mwenye mamlaka ya uteuzi huenda ameona mnafaa zaidi maeneo mengine. All the best huko Mheshimiwa Rais anapowatuma mkamsaidie kazi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika OLENGURUMWA mara baada ya kuona kwamba hiki ambacho kimeendelea kama kimemsikitisha hivi. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza anasema CP Hamadi UP mwenye msimamo mwenye haki unayemuongelea. Lakini OLENGURUMWA akamwambia kwamba hamjaona kweli ubora wake. Mwingine anasema kwamba inategemeana una define vipi haki, lakini kwa CP Hamadi msimamo haki hatujawahi kuona. OLENGURUMWA akamwambia sawa, mtaona kwa anayekuja badala yake. Mtu mwingine anasema kwamba huo muda unahitajika watu katili, unaelewa. Mwingine anasema CCM haitaki kusikia hayo mambo ya human right, inataka askari wahuni wa katili ili waitumikie vyema dili zao za uhuni. Mwingine anasema hawaongozi kwa maslahi ya taifa na Watanzania, wanalinda maslahi yao. Yohana 10 mstari wa 10, Mwanzo 4 mstari wa 6 hadi wa 12, Ufunuo 13 mstari wa 10. Kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watadumbukia shimoni wote wawili. Mathayo 15 mstari wa 14. Wananchi tusikubali kwa vipofu, tutetee taifa letu litoke mikononi mwa hawa madalali. Mwingine anasema kwamba jeshi la polisi kwa sasa limebaki la wahuni tu. Mwingine anasema si bora kuhamishwa kituo chake cha kazi kuliko angetekwa na wasiojulikana. Mwacheni da Suzana Kaganda aka gande tu huko ugaibuni mara 100 kuliko afande hapa usimuone tena. Mungu yu mwema siku zote, labda atarejea tena kambini baada ya mwaka 2025. Lakini mtu mwingine anasema kwa nini waondolewe? Mwingine anasema mfumo hauhitaji watu wenye misimamo na watenda haki, wanahitaji watu oya oya ambao wakiambiwa hivi wanafata kama bendera kwenye upepo. Hawa wanaonekana wanaweza kuzuia mambo yao ya hovyo hovyo, hivyo ni bora waondoshwe ili waweze kufanya mabaya yao bila shida wala vipingamizi. Kwa hiyo hiyo ni comment za baadhi ya wadau namna ambavyo walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.